Unaona hii sasa, hii ndio jicho la uchawi. Unaona hii hapa, toto hapa. Hii pete ulipewa ukiwa na miaka mingapi? 12. Leo una miaka mingapi? 20. Kwa hiyo uliishi nayo miaka 8. Unaona? Haya, naomba hii. Fungua na hii, na hii. Jamani, hii hapa. Hii ni kaniki. Hii hapa. Fungua ndani. Watu wengi wanasema uchawi ni kitu kikubwa sana. Ehe, ngoja. Ndani yake kuna Marlboro iliyofungwa na kitambaa nyekundu. Amen. Fungua. Marlboro ya pili tunaingia sasa kwenye kaniki ya tatu. Sasa hapa tunakuta nywele za wanadamu. Hii nywele umechukua wapi? Ilikata kwa mtu. Naomba mic. Sikilizane.
Nalikuwa kipindi fulani bibi yangu aliniambia nikate nywele ili iweke saini.
Ukate nywele ili iwe saini yako.
Ili iwe saini.
Ili iwe saini yako. Una nguvu gani ya kuloga? Yaani unauaje mtu?
Ulikuwa
Eleza tu bila hofu yote. Yaani unalogaje kwa mfano sasa mtu kama huyo hapa amesimama, unapambanaje mpaka anakufa?
unaenda ukienda kwa watu unabadilika unakuwa paka.
Unakuwa paka. Unabadilika kama paka.
Labda unachukua kitu chake cha ndani unaenda unakinenea mabaya.
Kitu chake cha ndani kama sahani au nguo.
Nguo yoyote.
Nguo yoyote ya ndani. Unaenda kunenea mabaya. Ehe. Unanenea tu au unaifanyia na ibada yako?
Unaifanyia na ibada.
Unaifanyia na ibada ile nguo. Ehe.
Ukimaliza hapo unaenda unaifukia, ukishafukia hapo ndio ujue na kazi yake imeisha.
Kwa hiyo ukimaliza ile ibada unaenda kuifukia ile nguo chini.
Au unaichoma ule moshi, ile majivu ikitoka ujue naye anasambaratika kama ile majivu.
Kwa hiyo ukichoma nguo ya mtu majivu yakitoka ujue anasambaratika kama majivu. Ehe, na kasi tuendelee.
Ndio hivyo.
Unauaje uchumi wa mtu kwamba labda huyu alikuwa tajiri na baadaye ukamuua akawa maskini, karudi akawa maskini?
Unaangalia nyota yake kama ni kubwa, kama nyota yake ni kubwa unachukua hiyo pete.
Hii pete. Ehe.
Ukichukua unavaa kwenye kidole cha mguu.
Unavaa wewe.
Mguu wa kushoto.
Wewe ndio unavaa kwenye mguu wa kushoto. Ehe.
Mguu wa kushoto unaenda unamshika mkono. Ukishamshika mkono nyota zote zinaingia hapo.
Kwa hiyo unaenda unamshika mtu mkono baada ya kuvaa hii pete. Sasa ukimshika tu ujue nyota zake zote zinakuja kwako.
Ndio.
Zote. Kwa hiyo mtu anarudi kuwa maskini. Na anaishia kabisa kuwa maskini kabisa kabisa.
Kabisa.
Unavunjaje ndoa ya mtu?
Unavunja ndoa ya mtu labda kama unategemea na mtu kama hakukosea, unaweza ukachukua ujauzito wake kama kapata ujauzito.
Unachukua ujauzito.
Unatoa mimba yake ili aachike.
Unatoaje mimba ya mtu? Kwamba mtu ni mjamzito tayari, anabeba mtoto tumboni, unatoaje?
Mimba ikifika miezi mitatu, unaamua, yani unamwotesha. Kama unachukua unakuja na visu, kuna visu viwili vimefungwa kaniki nyekundu. Unaingiza mkono unatoa.
Unamtokea kwenye ndoto na kisu, unaingiza mkono unamtoa mtoto. Na kesho mtu anaamka ameharibika mimba.
Unapeleka wapi wale watoto kwa mfano?
Bibi yangu ndo anawachukua,
Anawapeleka. Sasa ukiwachukua unawapeleka yeye.
yeye ndo anawapeleka.
Sasa mtu anafanya kazi labda serikalini, labda anafanya kazi mahali, labda ameajiriwa, unaharibuje ili asiendelee kuwa na kazi ile?
Unachukua kama labda uchumi wake ni mkubwa sana, unaenda unachukua, unakata kucha mkono wa kulia, kucha yake
Ehe. Kucha yako unakataja sasa kucha mtu na amesimama hivi, nasikia kila kitu,
unakata tu wakati amelala,
unakata tu. Kwa hiyo analala.
unamnyoa na nywele.
Unaingiaje kwa mtu mpaka unanyoa mpaka nywele, unakata nywele na mlango umefungwa?
Unaweza ukapitilia kwa dirishani, kwa ukutani, au unaweza ukabadilika ukaingia kwa njia yoyote.
Kwa hiyo sisi hawa paka si ambayo tunawaona wanaingia kwetu, wakati mwingine sio paka.
Hapana, kwa sababu unaweza tukiondoka, labda tumeitwa kwenye kikao, unaacha, unatoa nafsi yako, unaacha mwili kitandani.
Mnaenda kwenye kikao, kwa hiyo mwili unabaki kitandani, unaondoka na sura nyingine ya mnyama.
Eh.
Kwa hiyo sasa unaweza kupita kwenye dirisha.
Siwezi tena kwanza nilivyokata vitu
Sawa, yani zamani unaweza kupita pale
Ndio.
na mwili huu au na sura nyingine.
Sura nyingine.
Hospitalini mnaweza kuingia.
Ndio.
Sasa unaingiaje hospitalini na walinzi wako getini, madaktari wako ndani?
Tunaweza kujibadilisha kwa umbile mbili. Tunaweza kujibadilisha mara mbili,
Unakuwa mara mbili, moja
paka au nyoka.
paka au nyoka, unaingia hawakuoni.
Hapana, tunaziba macho, unawekea giza mbele, giza mbele.
Mnawekea nini? Mnawekea giza mbele. Tunazidi kujifunza mambo mengi na tunazidi kuwa na akili, si ndio? Eh? Tunazidi kujifunza na tunazidi kuwa na nini? Na akili, kwamba sio kila paka anayekuja kwako ni paka. Kama miezi miwili iliyopita nilikuwa napita mahali nikasimama, nikasikia mama mmoja analia, "Oh, John, John." Watu walikimbia, wanamkuta nyoka mkubwa dukani, mkubwa sana. Na mama alisema, mimi nimekaa mlangoni, nimetoka hapo dukani, nikatoka hapo kupumzika. Wanasema na nimefunga, na ni kweli kwamba ule mlango kwa juu imesili na kwa chini imesili na dirisha, mama amekaa kwa kuegemea dirishani. Kwa hiyo sasa akasema nilipoangalia huku ndani namuona nyoka. Sema anasema lakini hapo nje niliona upepo mkali ikaishia hapo. Akasema nilikuwa najiandaa kukimbia ili upepo unafanyaje usinipige. Kuingia na mkuta nyoka mkubwa sana. Ni kweli tulimuua nyoka, lakini wakati tunamuua nyoka nawaambia watu huyu sio nyoka. Amen. Sasa hapa nazidi kupata nini? Wangapi wamesikia akili kwamba na mimi ni eh? Kuna mama mmoja ameniambia pale kwake kuna nini sijui mnyama gani huyu analia Kwangu kila ikifika saa 11 nimepiga mpaka nimeshindwa. Bundi anakuja tu analia guu guu guu, anaondoka kila saa 11. Kwa hiyo mimi nazidi kupata nini? Aya, kanisani mnaweza kuingia na kufanya uharibifu? Hamwezi kanisani. Unanyolewa nywele. Ila kuna dada mmoja aliwahi kuniambia kila akiamka amechanja. Na mnaweza kumchanja mtu pia.
Ndio.
Unatumia nini kuchanja? Kiwembe kabisa. Na asikii.
Ya kula chakula.
Ndio.
Unatumia nini ili asile chakula?
Hasira za haraka, kuchukia mara kwa mara, kusemeshwa kitu kidogo na mind na unaweza ukachukua.
Ehe. Ehe.
Ndio.
Mnatengenezaje ugonjwa?
Unaweza tu kumwekea mtu ugonjwa, sio ugonjwa, lakini unamuumiza tu. Akienda hospitali anaweza kuambiwa ni ugonjwa, lakini sio ugonjwa.
Unamuumiza huyo mtu. Kwa hiyo kila akienda kwenye vipimo anaumwa, lakini kumbe ni ugonjwa wako. Sasa je, daktari ameona ni ugonjwa wa malaria, anampa dawa malaria, anaweza kweli kumtibu au anamaliza malaria anarudi pale pale?
Anamaliza na anarudi pale pale.
Narudi pale pale, haiishi. Huyo mtu atatumia nini ili ugonjwa wake uishi ambao uliutengeneza wewe?
Kwa waganga.
Kwa waganga tena. Kwa hiyo akienda kanisani haponi,
Anaweza akapona pia akiombewa.
akiombewa. Hebu kati ya uchawi wako na maombi, ipi ina nguvu?
Maombi.
Maombi ndio ina nguvu. Na huwa njia panda mnafanyaga nini?
Njia panda tunapasua vyungu, nazi,
Mnapasua chungu, nazi, ehe.
lakini chungu chenyewe kinakuwa na vitu ndani, labda umeweka kaniki nyekundu na nyeupe,
Nini kaniki?
kaniki nyekundu, nyeupe na nyeusi.
Ehe, nguo tatu, ehe.
Na nazi ukienda kupakua, labda umechora nyota, ndio unaenda kupasua njia panda.
Nyota. Unapasuaje njia panda pale? Sasa kwa nini unapasua, unafanyaje?
Unaangalia kulia na kushoto, unapasua, unaondoka, ugeuki nyuma.
Kwa hiyo ukipasua hivi unaangalia hivi hakuna mtu, unapasua unaondoka. Usiangalie nyuma. Ukiangalia nyuma inatokea nini?
Masharti yameharibika.
Masharti yameharibika. Na mnacho, kwa nini mnafanya hivyo? Kwa nini mnafanya hiyo ibada pale njia panda?
Nategemea ndo sheria inavyofuatwa.
Ili watu waishie pale pale, wasipite tena kiuchumi wala nini.
Mizimu labda ndo inavyotaka, ndo unaenda unakamata.
Mwanafunzi labda yuko darasani ana bidii, mnafanyaje kumharibu ili arudi nyuma? Mnachukua nini cha kwake?
Labda akisoma asione katika macho yake, asikie usingizi, asimsikilize mwalimu.
Mnamwekea nini?
Unachukua ile penseli, unaweza kuta sio penseli, Unakuta sio peni anayoandikia, ni mkono wa mtu.
Penseli. Ni mkono wa mtu. Hiyo kalamu. Waje wachukue za kwangu nimeziombea. Mtu. Unashika kalamu? Kumbe wewe unaona penseli. A, E, B, kumbe unaandika na kidole cha mtu. Hizi kalamu ni za kwenu au mnazibadilisha kalamu za kawaida?
Za kwetu.
Za kwenu. Kwa hiyo kuna namna mnamwekea ya kwenu kwenye begi lake.
Ndio.
Mnaingia shuleni au mnawatokea njiani au wakiwa wamelala?
Chooni.
Chooni. Basi kamata hivi vitu. Kamata hivyo vitu. Maana kuchukua sio issue. Ehe. Sasa kamateni. Nenda. Sasa shughulikieni sasa hiyo madhabahu kuivunja. Yaani ipige hasa isambaratike katika ulimwengu wa roho.
Wewe ni Mungu mkuu na ni mwaminifu Bwana.
Tunavunja uchawi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Ulisema kila uchawi utaharibiwa na utadhihirika mchana Bwana.
Tunavunja uchawi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Hakuna uchawi wala uganga mfalume.
Tunavunja uchawi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Na kuanzia saa hii mfalume, tunapovunja ufalme huu na zingine zikaharibika katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunavunja na kuharibu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.